Aha, once again nimerudi tena on air. Jamani, ukisikia sauti jua kabisa mtu mbadi japo sio Mwaisa. Mr. MIDDLE Middlesimba yuko behind the MIC right now. So kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kumstua unayempenda au jirani yako. Mwambie Middle Simba yuko on air right now, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Najua watu wengi hasa kutokea huko nchini Marekani, wale wa Afrika ambao wanakaa huko nchini Marekani walikuwa wanasubiria niwape update kuhusiana na kile ambacho kiliendelea siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi Julai mwaka 2021 kwenye sherehe za utolewaji wa tuzo za DAFESTA, tuzo ambazo zinawahusu sana sana wale wa Afrika ambao wanakaa huko nchini Marekani. Jamani, takusomea mshindi kwenye kategori ya Best Gospel Artist Performer, lakini pia takusomea mshindi kwenye kategori ya Best Song of the Year. Unataka kujua wimbo gani hasa umeibuka kama wimbo bora wa mwaka kwenye hizo tuzo za DAFESTA? Kaa kwa kutulia. Kama kuna mahali unawashwa jikune faster, alafu weka nne, weka pause, sikiliza hapa washindi bila kupoteza muda wala kupepesa macho. Naomba tuanze na Best Gospel Artist Performer, then tutakuja Best Song of the Year. Jamani, msanii ambaye ameibuka mshindi kwenye kategori ya Best Gospel Artist Performer anaitwa JoshuaPromise. Ukipenda pia unaweza kumuita mtoto wa Neema, all the way kutoka Dallas, Texas nchini Marekani. Makofi mengi sana kwake tafadhali.
Mama si kama wale wa zamani, hawashikiki tena, shetani amewapiga mieleka, mashauri ya wazazi wao ni kama kelele.
Hongera sana JoshuaPromise kwa kuweza kuibuka mshindi kwenye tuzo hizo za DAFESTA kwenye kategori ya Best Gospel Artist Performer. Hongera nyingi sana kwako. Na huyu mwamba right now anatamba na ngoma yake inayoitwa Vijana na ngoma zake nyingine kadha wa kadha ambazo alishawahi kuziachia huko nyuma. Akiwa jukwani kweli anafanya kazi nzuri sana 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 tena sana. Twende tukaangalie msanii ambaye ameibuka mshindi kwenye kategori ya Best Song of the Year. Jamani, msanii ambaye ameibuka mshindi kwenye kategori ya Best Song of the Year anaitwa BinJustin kupitia ngoma yake Yokote. Makofi mengi sana kwake tafadhali.
Walisema tuwe kama unanisusa ngusha nana nana.
So wimbo bora wa mwaka according to hizo tuzo za DAFESTA ni Yokote kwake BinJustin. Mwamba pia anafanya vizuri sana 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 tena sana, na ngoma yake hiyo ya Yokote inafanya vizuri sana. Ukiangalia hata namba zake kule kwenye mtandao wa YouTube ni kubwa kweli kweli. Hongereni sana washindi wote au wasanii wote mlioibuka washindi kwenye tuzo hizo za DAFESTA kwa mwaka 2021. Venue ilikuwa ni Horizon Event Center. Na sina mengi ya kusema, hebu niachie maoni yako kuhusiana na washindi kwenye tuzo hizo. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.